Tishio tuko nayo ya mwisho ya usalama ni watu vile vile wakora na wahalifu ambao wanajificha katika katiba ya Kenya, sana sana haki zetu za kibinadamu. Wanasingizia ya kwamba uhuru ambao katiba yetu imeleta imewapatia uhuru wa kuumiza watu wengine, kuharibu mali yao, kufunga barabara, kutatiza kila mtu isipokuwa wao, na wanasema kuna katiba imewaruhusu kufanya hivyo. Wamejificha pia kwa katiba. Tutawafurusha pia kutoka maficho yao. We smoke people hiding under the constitution to commit crimes, to hurt other people, to paralyze businesses of innocent people who wake up every day to try and make a living for their children. And when we are doing this, we are not stifling democracy, we are not stifling free speech, we are not interfering with political association. I understand our constitution a little more than all those people who are speaking about it. Based on my training, I have some understanding of our constitution. And I will be the last one to break the sanctity of our constitution. What we have are criminals citing some parts of the constitution, ignoring other parts of the constitution. The same constitution that allows you to protest is the same constitution that protects the right to life, right to property, and the right of other persons. So if you are demonstrating, you must make sure that you don't interfere with my freedom. And on Wednesday, some of our citizens hiding behind the constitution caused a lot of confusion in this country. A lot of property was destroyed. Many people were inconvenienced. Shops were looted. People were harassed. Some were stabbed with knives in the pretext of the freedom of association and the freedom of assembly. And I think time has come for us to put our foot down. What happened on Wednesday will not happen again. I repeat, what happened on Wednesday will not happen because the same fellows, the same suspects have already given notice, not in writing, but they have given verbal notice from political platforms that on Wednesday and Thursday and Friday, they will again wake up early and block roads, burn tires, stone motorists, loot shops, and they will also be going wherever they want without minding anybody else's business because they think the Constitution allows them to do so. And therefore, I am informed that there is a verbal notice to disrupt public order and endanger lives by paying young men and women who have no jobs. Instead of providing them with jobs, they are going to pay them to go and cause mayhem and anarchy in Nairobi and other parts of the country. I am told such a notice has been given. I accept on Wednesday, we did not do very well as law enforcement agencies. I promise that this week and going forward, The country is ready to deal with the dangerous criminals in our midst who are terrorizing millions of Kenyans and have made millions of the people of Kenya to be subdued in fear. A small group of criminals. Ask yourself, and you know these days I don't do politics, I don't discuss politics. Politics, wao watu wako kwa siasa, iko Kenya Kwanza, iko ingine Azimio, mjadiliane huko. If you want to talk, that is up to you. Me, I'm not there. Mahali moja walifunga barabara, ambulance ilikuwa imebeba mama mgonjwa akiwa mahututi. Masaa 3 ambulance imelia hapo, ule mama amekufa pale. Alafu mnatuambia ni haki yenu na hakuna kitu tunaweza fanya kwa sababu mmetuzoea na kwa sababu mko na katiba yenu ambayo inawaruhusu kufanya mambo hayo. Mimi nataka niseme hivi. Siku ya Jumatano, Alhamisi, Jumaa, haitawezekana tukubalie mtu yeyote kuvunja duka ya mtu, kutatiza barabara na uchukuzi, kuchoma mali na kuchoma maofisi ya serikali kama ile ofisi ya ACC pale Kitengela ambayo ilichomwa, mpaka vitambulisho vya raia ambao hawana hatia vikachomwa, bendera ya Kenya ikachomwa. Alafu mnatuambia ni haki yenu, ati mnatutisha ati hata hii wiki mtaendelea na hiyo vitendo. I stand here today to promise all those criminals who are preparing to loot property, to kill people, to burn buildings, to paralyze the economy, to terrorize everybody. I am ready for you. We are ready for you. Not just in Nairobi, in all the 47 counties of the Republic of Kenya, we are ready. And because I have seen some of you think we are kidding, try looting, try disturbing other Kenyans, try. You will live to regret for a very, very long time. Hata wale ambao ni maofisa wakuu wa zamani wa serikali ambao wametoka, whether it's retired president, retired prime minister, retired vice president, the retired senior state officers must live like retired senior state officers, and they must respect the law of our country and respect the current holders of office. So wasituone kama sisi ni wajinga, tumewasamea, lakini haiwezekani ati mtu akiwa pale nje ndio anatoa pesa ya kuenda kulipa vijana kuvuruga serikali. Mimi sijataja mtu. I'm very careful what I say. Lakini wamenisikia. We have no problem. Tumesamea watu wote, hata wale walituumiza tumewasamehe. Kwa sababu tumeomba hapa, padri ametuombesha ile sala ya Bwana, mtusamee dhambi zetu kama vile tuna, yeah, see, as we want to be forgiven, we have also been forgiven, lakini tumewasamea. Lakini wakome kuchokoza serikali. Na hatutawasumbua. Hakuna kitu yao itachukuliwa, hakuna mtu atawaumiza. Walifanya kazi yao, lakini wakianza kuchokoza serikali watakipata. Na wengine wako na madharau, kwa sababu hata siku ile walikuwa wanatuumiza walikuwa tu na madharau. Lakini this time sio kama siku ile. Things have changed. Sijui kama tunaelewana. Bogogo wangu sasa ni tofauti. Huwezi dharau rais ameketi kwa kiti na serikali nzima, na uko hapo nje unajiita sijui nani, sijui former what, former what. Msilete hiyo mambo. Na sisi tunaheshimu viongozi wote.
Viongozi wa zamani, viongozi wa sasa, viongozi wa kesho, tunawaheshimu, lakini muwache madharau. Hatujapiga marufuku mikutano ya siasa. Watu waendelee na siasa every day. Ukipata watu wa kuongelesha, waongeleshe. Kama hawana kazi ya kufanya na wanataka kukusikiza kila siku ni sawa. There is no problem. Hatujapiga marufuku mikutano ya kisiasa. Watu wafanye siasa. Mtu asimame aseme mimi niko hivi, mimi nawafanyia hivi, mimi niko tofauti na wale wengine, mimi sera yangu ni hii. Ikifika saa 12 kila mtu aende nyumbani. Sheria inasema mikutano ya umma kulingana na kifungo ya 56 ya sheria ya Kenya, ikifika saa 12 mikutano ya siasa iishe, kila mtu aende nyumbani.
You cannot destroy my property as I watch you. Lakini hiyo si kusema hatuwezi ongea. Mimi kama co-chair wa bipartisan niko tayari. Professor, asante sana mkiwa na rais. You actually selected us to do this work. Tumezungushwa, tumepelekwa round in circles, tumebend forwards and backwards, lakini tunaona they are not serious. If they want to become serious, they come back to us. I confirm we are ready. Tuko tayari, tutaongea na wao. Si namna hiyo? That is what we want now and nothing else. But in the meantime, hii maandamano lazima ikome. We want Kenya to progress and progress very well. Kwa vile sasa hii mabarabara yetu yote mnaona hii tunajaribu kumaliza kutoka Kaanwa kuelekea Kathwana. Unaona ile yangu ya Marimanti kwenda Chiakariga kupita, mnaona ingine iko hapa Magutuni Kare, Keria Magutuni inaleta shida. Sasa tukiendelea kuharibu uchumi, hizi barabara zitatengenezwa?